Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata, nimeambatana na wakili mwenzangu Deogratias Mainyila, lakini pia na Aisha Madoga ambaye kwenye swala hili ni yeye ni mtuhumiwa. Kama mnavyofahamu, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa unafanyika nchi nzima. Na kwa hapa Dodoma, Aisha Madoga ambaye kimsingi ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mwenyekiti wa mkoa, lakini kwa siku hiyo specifically, kwa siku hiyo alikuwa ni wakala wa sehemu moja kati ya vituo vya kusimamia kura. Kwa hiyo tarehe hiyo ambayo yeye kama wakala aliyeapa kwa mujibu wa taratibu za kisheria akiwa kwenye shughuli yake ya kusimamia kura kwenye kituo chake, kulitokea mabishano ambayo kimsingi yalitokana na kuona watu ambao walikuwa wanakuja kupiga kura ni watu walikuwa hawajajiandikisha kwenye kituo kile. Kutokana na hivyo, kama mliona kwenye vyombo vya habari na social media mbalimbali, Aisha Madoga alikataa kitu hicho kisifanyike, ambao kimsingi kama wakala ana haki hiyo kisheria, kwa sababu kanuni za uchaguzi na sheria za uchaguzi zinataka mtu aliyejiandikisha ndio apige kura, na mtu yeyote ambaye hajajiandikisha haruhusiwi kwenda kupiga kura kwenye kituo ambacho yeye si mtu halali wa kupiga kura. Sasa baada ya kutokea hivyo, amekuwa akitafutwa na polisi, na nafikiri mnakumbuka kwamba RPC wa mkoa wa Dodoma alitoa tamko la kuhitaji Aisha Madoga akamatwe na afike katika kituo cha polisi. Leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024, Aisha Madoga majira ya saa 4 amefika katika kituo cha polisi, ofisi ya RCO, akiwa ameambatana na mimi kama wakili wake pamoja na Deogratias Mainyila, na tumefika akaitika wito, akaambiwa anashutumiwa kwa kosa la kufanya fujo, na kwa sababu ni haki yake ya kimsingi ya aidha kuandika maelezo ama kutokuandika maelezo polisi, Aisha ametumia haki yake ya kikatiba na kisheria ya kutokuandika maelezo polisi, na akataka atatoa maelezo atakapokuwa amepelekwa mahakamani kama wataona kuna sababu ya kumpeleka mahakamani. Na baada ya hapo amedhaminiwa na atatakiwa kuripoti tena kituo cha polisi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2000 na mwezi wa 12 mwaka huu saa 3. Asanteni.